Geoff Lea, Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inaendelea, mzunguko wa kwanza umeisha, ndo tunaenda mzunguko wa pili, mechi ya pili tunaenda. Kwa maana timu zinaenda kucheza mechi ya 17 17 kesho na kesho kutwa nyingine. Yanga anaikaribisha KenGold. Na Yanga na Simba ni title contender ambao sasa hivi wamepishana alama moja. Yaani kila mmoja anatamani kuona mwenzake akipoteza. Kwa performance ambazo umeziona Yanga kwa na kocha wao mpya, performance unayoona Simba, unaona ligi ikiamuliwa mapema au mpaka inawezekana mechi ya mwisho ikafika kupatikana bingwa?
Kwa mwendo huu tulionao, nadhani tutashuhudia title race msimu huu ambayo labda hatujaiona katika miaka mingine, kwa sababu ile wanasema kile chumba cha makosa, room for errors, ni kidogo sana. Ukiwaangalia Yanga hawakosei sana, kwa maana kwamba ile drop iliyotokea wakaangusha point kwenye mechi dhidi ya Tabora na dhidi ya Azam huioni tena ikitokea. Na kwa ubora wa hizi timu mbili ulioko sasa hivi, nilikuwa najaribu kujenga hoja kwamba dabi inaweza ikatuamulia bingwa ni nani, lakini inawezekana kabisa dabi ijayo ikaisha kwa sare kwa sababu ya ubora wa timu zote mbili. Yaani kwa mfano kama dabi ingekuwa inachezwa kesho, huoni dalili ya timu ambayo ni bora sana kuliko mwenzie, wala huoni dalili ya timu ambayo ni dhaifu sana kuliko mwenzie. So mara nyingi katika mazingira ya hivyo, kama dabi kwa mfano ikiisha kwa sare, alafu hii inamaanisha kwamba mechi kubwa kwa timu zote mbili zitakuwa zimebaki, tunazungumzia mechi mbili, kila mmoja acheze na Azam, kila mmoja acheze na Singida. Sasa kwenye mazingira kama hayo inamaanisha kwamba tunaweza kumaliza msimu bingwa anaamuliwa kwa magoli au kwa tofauti ndogo sana ya point, kiasi kwamba kuna mechi labda moja pekee ambayo mtu atakuja kuangusha point ambayo hiyo ndio inaweza ikaja kuamua mambo significantly kwamba ubingwa utaenda wapi. Lakini kwa mazingira kama hayo pia unatamani kama pia mechi ya dabi ingekuwa mwishoni sana mwa ligi ili tushuhudie kwamba pale atakayefungwa labda ndio inakuwa decisive moment ya kuamua ligi itakwenda kwa nani. Lakini so far huoni room for errors kwa timu yoyote zaidi ya tu ya mechi ya dabi ama mechi dhidi ya Azam. Kwa hivyo Azam atakuwa na kauli ya nani atakuwa bingwa, of course, kwa sababu kama Azam anapoteza mechi dhidi ya Yanga alafu anatoka draw dhidi ya Simba au anashinda dhidi ya Simba, inamaanisha Azam atakuwa amemsaidia Yanga kwenye mbio za ubingwa, and the vice versa. Kama kwa mfano Azam inashinda mechi dhidi ya Simba, I mean dhidi ya Yanga, ina draw na Simba au inapoteza, watakuwa wame-aid safari ya Simba kwenye kuelekea ubingwa. Kwa hiyo pale ambapo watakutana wenyewe kwenye dabi, most likely atakayeshinda ile dabi, na kama mambo mengine yakibaki vile vile kwenye mechi nyingine, inamaanisha kwamba ubingwa unaweza ukaamuliwa kwenye dabi. Lakini pia kama dabi ikikosa mshindi, inamaanisha tutalazimika kusubiri muda mrefu zaidi, na ndio maana nasema kwamba tunaweza tukashuhudia scenario ambayo mwishoni mwa ligi hata goli moja linaweza likawa muhimu kuangalia goal difference, kwa sababu kwenye moja ya tiebreakers goal difference ni jambo ambalo linaweza kutumika kumpata bingwa. Kwa hivyo nadhani ubingwa wa msimu huu mazingira yake ni magumu kidogo kuliko misimu hii ambayo tumeishuhudia.
Jeff, kesho Yanga anaenda kuikaribisha KenGold katika uwanja wa KMC pale. KenGold ni timu ambayo iko nafasi ya mwisho kabisa na alama 6 katika mchezo wake ya mzunguko wa kwanza tuliopata. Imefanya usajili wa almost wachezaji karibia 20, 22.
The number specific ni 22.
Karibia ni unaweza kusema wamesajili timu nzima.
Ni timu nzima. Timu nzima kasoma, maana yake wachezaji ni 30.
Unaona wakinusurika kushuka daraja?
Mimi nadhani KenGold watashuka daraja kwa sababu sioni kama aina ya wachezaji waliowasajili ambao wanawategemea watapata muda wa kutosha kuzoeana, kujenga timu na kuanza kupata matokeo. Kwa sababu unapokuwa na kundi kubwa la wachezaji wapya, hata wewe ubora gani, wale watu cha kwanza kabisa ambacho kitawahangaisha ni kutafuta chemistry ili watengeneze timu. Na wote tunajua kwamba unless labda katika mipira ya mtaani ile, katika mechi zetu za maharage zile ambazo unakuta wachezaji mmekutana hapo ndio mnaenda kucheza, na unapozungumzia ligi unaitengeneza timu ili icheze ligi, unajenga timu huku ukipiga mahesabu kwamba hii timu ina asilimia 75 ya wachezaji wapya. Kwa hiyo hao wachezaji itawachukua labda miezi miwili kuzoeana.
Kwa hiyo baada ya miezi 3
Utakuwa sawa.
ndio atakuwa sawa. Sasa ukiangalia kwa mfano ligi sasa hivi tayari imeshachezwa miezi 5. Ile grace period ya miezi 3 ilipita, tunahesabu mwezi wa 8, wa 9, wa 11. Usajili KenGold walioufanya wameufanya barely kuanzia mwishoni mwa mwezi wa 11, Disemba pale dirisha dogo mpaka Januari. Na ndio wanakwenda kucheza mechi yao ya kwanza baada ya huo usajili. Bad enough ni mechi ngumu sana ambayo probably watapoteza labda kwa magoli 4 au 5, because I don't see KenGold wakipata hata sare ama yani wakifungwa goli 2 bila watakuwa wanastahili pongezi kubwa sana kwa ubora wa Yanga tunauona wanao sasa hivi. Sawa. So kama tukipiga hesabu hizi nilizokupigia kwamba unasajili timu ambayo ina wachezaji wengi wapya, tuhesabu sasa miezi 3 hapa kwamba itawachukua aje ba miezi 3 kujenga tena timu. Kwa hiyo performance bora tuanze kuitegemea labda mwezi wa 3, wa 4. Utakuwa mbaki muda gani kuokoa msimu wao baada ya hapo?
Mwezi mmoja.
Ni ngumu sana. Alafu pia hicho alichokifanya KenGold, kuna wenzao Pamba wamekifanya pia, nao wanategemea wapate matokeo mazuri. Kuna kina Namungo nao wamekifanya, wanategemea wapate matokeo mazuri. Kuna kina timu zote. Kwa hiyo at some point unaona kwamba hii sandakalawe ambayo wameicheza KenGold sioni ikifanya kazi, kwa sababu kama tutaishi, yani watahitaji bahati kubwa sana, kwa sababu aina yenyewe wachezaji waliowasajili, mwangalie Bernard Morrison wamemsajili bado ana injury. So KenGold anaweza wakacheza mechi 3 hapa, Bernard Morrison hajacheza mechi hata moja. Na imani kwamba katika usajili walioufanya Bernard Morrison ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanabeba matumaini yao makubwa sana ya performance. Yani wanamtegemea sana sana awabadilishie matokeo. Kwa hivyo katika hali ya kawaida ukipiga hesabu hizi na kuangalia uhalisia ulivyo na mechi zenyewe zinavyokuja kuja, mimi nusura ya KenGold siioni, nikiwa mkweli
Bernard Morrison wanasema atakuwepo kesho, lakini timu imetangulia, yeye anakuja na ndege na viongozi.
kwenye mechi. Okay.
Kama ni kweli atakuwepo, kitendo cha Bernard Morrison kupewa special treatment na wenzake kuja na gari kinaleta picha gani?
Unajua issue ya special treatment huwezi kuikwepa. Duniani kote kila timu ina mchezaji ambaye ina mchezaji au kundi la wachezaji ambao watapata special treatment tofauti na wengine. Sasa kama una wachezaji unprofessional, hii itakuwa tatizo kwao. Kwa sababu unajua hii special treatment inaanzia kwenye kunegotiate personal terms. Kwa hivyo wewe ambaye hujapata hii special treatment huwezi kuilaumu timu kwa kumpa Bernard Morrison special treatment wakati na wewe ulinegotiate individually. Yeye Bernard Morrison hiyo special treatment alidemand wakati ana sign kwamba jamani, ili mimi ni saini nitataka kusafirishwa kwa ndege, ili mimi ni saini nitataka mshahara kiasi hiki, ili mimi ni saini nitataka bonus kiasi hiki, sawa. Kwa hivyo wewe ukiwa umekaa hapo unalalamika kwamba bwana yule Rama anapata special treatment, mimi sipati special treatment, huo ni utovu wa nidhamu, kwa sababu sio charity ile, sio upendeleo. Kila mtu alikwenda pale na meneja wake, wakala wake, akanegotiate deal kwa anavyoona yeye inamfaa. Na kwenye kunegotiate haya mambo ushikiwi kisu, ushikiwi bunduki wala fimbo. Ni wewe kunegotiate kwa bargaining power ulionayo. Bernard Morrison ni brand kubwa, ni jina kubwa. Kwa hivyo ili KenGold wa mudu yale ambayo wanayataka kutoka kwa Bernard Morrison, ilibidi wasikilize demands zake na wakazitimiza. Kwa hiyo wewe ambaye unaona kwamba Bernard Morrison yeye amekuwa treated special kuliko wewe, ulikuwa na fursa ile ile ambayo Bernard Morrison alikuwa nayo. Sawa. Kwa hivyo aina ya wachezaji kama hao sasa ndio kama ikiwasumbua ndio itakuwa ni tatizo lingine tena hilo kwenye yale ambayo tayari tushazungumza. Maana yake mind hii timu tayari ina changamoto kwamba imeleta wachezaji wengi sana wapya ndani ya muda mfupi ambao wanatakiwa wa click mapema sana kuliko ukawaida tuliozoea kwenye mpira. Sawa. Sasa uje kuongeza hapo na issue ya kulalamika wachezaji wengine, kwa sababu pia you have to ask yourself kwamba katika wale wachezaji 30 mpaka wakaacha wakasajili 22, inamaanisha kuna 22 ambao waliachwa. Na katika hao 22 it means kwamba kuna ambao walikuwa na mikataba ya miaka miwili, mwaka mmoja. Kwa hivyo wamelipwa fidia, ni hela zimetumika. So KenGold wana hela kiasi gani za ku ya, kwa hiyo kama tukiwa wa kweli na mmiliki wa Azam FC wote tunamjua. Sawa, wote tunajua uwezo wake wa kifedha. Wote tunajua budget ambayo Azam wanaishi nayo. Sawa.
Hakuna mtu ambaye amewakataza wasio washindani. Umeelewa? Huwezi kuniambia kwamba kwa mfano matajiri walioko Iringa kwa mfano wanashindwa labda au hawatamani kuiona Lipuli ikiwa timu shindani. Shida tulionayo katika mpira yetu ni kwamba watu wote sisi nchi nzima focus yetu iko kwenye timu mbili, kiasi kwamba we would rather sehemu zingine zote zisiwe bora, hizi sehemu mbili ziwe bora. Sasa wale mabwana kuna mahali wamefika, wamejipata, lazima na watu wengine wapate ile hamu ya kuestablish other kingdoms za mpira wa miguu hapa Tanzania, kwa sababu hatuwezi kuwa na kingdom ya Simba na Yanga peke yake. So matokeo yake ni kwamba unakuta hata kwenye zile timu nyingine ndogo ndogo kuna watu ambao wako tayari kuzisaidia Simba na Yanga wakiwa ndani mle kuliko kuzisaidia zile timu zao zizifikie Simba na Yanga. Umeelewa? Kwa mazingira kama hayo, sisi hatuwezi kuwa na ligi ambayo ina farasi zaidi ya mmoja kwenye kushindana ama farasi zaidi ya wawili. Na you cannot tell me kwamba hicho kitu hakiwezekani. Kinawezekana watu wakiamua. Kwa sababu kama kimewezekana sehemu nyingine, kinawezekana hata hapa kwetu. Umeelewa? Kwa hiyo ni mpaka pale ambapo tutaondokana na hivi vizazi ambavyo vinaamini kwamba story yote ya mpira wa Tanzania inapaswa kuanza na kuishia Kariakoo, ndio tutapata maendeleo yale halisi, kwa sababu kama zikiibuka timu zingine kama mbili au tatu ambazo zina level kama ya Azam, tukawa tuna timu sita ambazo zina uwezo wa kusajili wachezaji wakubwa, zina bajeti kubwa ya usajili, zina makocha bora, zina youth programs, hapo kweli tunaweza tukasema kwamba ligi ya Tanzania ina mipango sahihi ya kuwa ligi bora. Lakini as things stand, bado tunapewa sifa ambazo hatustahili, kwa sababu kama tunasema kwamba sisi ligi yetu ni ya nne kwa ubora ama kwa ugumu, you mean to tell me kwamba zile ligi za North Africa zile kuna ligi ambazo tunazidi, kitu ambacho sio cha kweli, kwa sababu zile ligi tu za North Africa, kuanzia ligi ya Libya, ligi ya Misri, ligi ya Algeria, ligi ya Tunisia, ligi ya Morocco, hizo ligi tano zote zile zinashinda ligi ya Tanzania kwa ushindani. Sawa? Hapa hapa Afrika kuna ligi kama ya Angola. As a league ni ligi bora sana na yenye ushindani kuliko ligi yetu. Kuna ligi ya South Africa. Sawa? Lakini kwa sababu nchi nzima focus yake iko kwenye timu mbili, na hizi timu mbili ndio zimewekezewa resources za nchi nzima kufanya vizuri hata kwenye mechi za kimataifa, na watu wengine wote hakuna mtu mwenye malengo. Kwa mfano kama mimi ningekuwa na uwezo wa kifedha ningetengeneza timu ya kuzichallenge Simba na Yanga. Even though mimi ni shabiki wa Simba, lakini I would have no problems kuwa sehemu ya timu ambayo itatoa ushindani kwa timu ya Simba, kwa sababu
Na utaisupport 100% pasipo kuhujumu.
yani siwezi kujihusisha na hujuma yoyote, kwa sababu natamani Simba iwe bora kwa ushindani legit. Sawa? Sitamani Simba iwe bora kwa kupewa support na kila mtu. Mimi natamani Simba iwe bora kwa kushindana, yani ishindane ishindane ndio iwe bora.
Mfano moja kati ya kauli ambayo muongea hapo ni kwamba inasemekana, haina uhakika, inasemekana kwamba ikitokea kama mtu ana labda sasa kiongozi wa timu X inayoshiriki ligi kuu haiko katika hatari ya kushuka daraja, lakini yeye ana ushabiki labda wa Simba au Yanga, ila huu mchezo anaenda kucheza na timu yake, anaenda kucheza na Simba na Yanga, akifungwa haimuathiri chochote kushuka daraja, lakini akishinda Simba au Yanga itamsaidia katika mbio za ubingwa. Yuko radhi aisapoti Simba apate ubingwa kuliko au Yanga apate ubingwa kuliko timu yake. Wewe yuko katika scenario hiyo bado utasimamia professionalism au utakengeuka?
Yani mimi si nimetoka kukwambia hapa kwamba kuna wakati mimi natamani disaster itokee. Mimi ukiniuliza, yani kwa mfano siku Simba hapa inabidi ishuke daraja au ibaki kwenye ligi kuu, lakini wana possibility ya nzuri kabisa ya kushuka daraja, mimi nitatamani washuke, kwa sababu wakishuka watajipanga vizuri. Yaani unajua hakuna mwalimu mzuri wa maisha kama matatizo. Matatizo yakikukuta ndo utapata fundisho kubwa kabisa. Huwezi kupata fundisho kwa wakati wa starehe. Huwezi kujifunza maisha kwenye comfort zone. Sawa? Kwa hivyo hata ikitokea, kwa sababu dunia haitoisha, ile ni klabu, the same way walivyoshuka daraja watapanda. Kwa hiyo mimi siwezi kushiriki hujuma kwa sababu tu eti mtu aepuke kushuka daraja akose lile fundisho anaweza kulipata pale akishashuka daraja kwa sababu tu ya upendeleo au kubebwa. Mimi natamani ashuke kweli ili akajifunze. Unajua moja kati ya vitu ambavyo mpira wetu umewahi kushauriwa, kuna watu wa kutoka UEFA waliwahi kutushauri kwamba Sisi ili ligi yetu iwe bora na yenye ushindani, tunatakiwa tuwe na timu kama ni nyingi sana zisizidi 12 au 14, ili hata zile fedha za udhamini ziwe distributed close to evenly katika mazingira ambayo unakuwa una ligi ambayo ina ushindani all throughout, kuanzia juu mpaka chini. Sawa. Matokeo yake haikusaidii sana kuwa na ligi kubwa ambayo ina timu nyingi ambazo ziko, kwa sababu tunahitaji timu ziwepo. Sawa, unahitaji timu ambazo zitashindana na yule bingwa anayetoka hapo anakuwa bora kweli.
16 unadhani bado timu nyingi?
Sawa. No. Mimi in my opinion, mimi natamani ligi yetu ingekuwa na hata timu 20. Lakini najaribu kukwambia thinking ya watu wengine ambao wanaangalia mbali kwa sababu wana value ushindani. Matokeo yake ukiwa na ligi ambayo ina timu 20 kwa hapa Tanzania, utakuwa possibly na timu 4 ambazo ni dhaifu sana, ambazo hazimsaidii yule bingwa. Wao kazi yao itakuwa ni kutoa point tu, na matokeo yake ndio unaweza kukuta kuna top scorer ana magoli karibia 30, lakini top scorer huyo zikija mechi zile halisi zina ushindani za Afrika hapa, magoli yake 5 hayazidi. Sawa. Kwa hiyo yani mimi matamanio yangu makubwa ni kwamba wale watu ambao wana uwezo wa kifedha, kwa sababu kwa mfano kama sasa hivi Yanga wana GSM, Simba wana Mo, Azam wana Bakhresa na kampuni zao. Sawa. So you would be shocked to find out kwamba kuna watu wenye fedha ambao wanataka wakazipeleke tena Simba na wengine wanataka wakazipeleke Yanga katika scenario ambayo inaziboresha hizi timu huku wengine wanazidi kuwa dhaifu. Kwa hiyo kunakuwa kuna vacuum kubwa sana ya kiushindani ambayo at the end of the day haiboreshi shindano ulilonalo. Sawa. Leo hii ligi ya England ina thamani kwa sababu you have teams kama Man United hawana uhakika hata wa kumaliza kwenye top 6 na ni timu kubwa. Sawa. In the 90s ulikuwa na timu kama Liverpool, ni timu kubwa, bingwa miaka ya 70 na 80, ambayo wala hakuwa na uhakika sometime wa kumaliza top 4. Sawa. Kwa hiyo lile ni shindano ambalo ni legit, yani lina ushindani, yani ukimpata bingwa pale ni bingwa kweli kwa sababu amepambana, yani amepambana, ameshindana na ameiva. Sisi hapa matokeo yake ni kwamba unampata bingwa yes, lakini huyu bingwa ili afanye vizuri kwenye mashindano ya Afrika anatumia nguvu kubwa mno kuliko ambayo alitakiwa kutumia. Why? Kwa sababu hasaidiwi na ushindani ulioko kwenye ligi yake. Sawa. Kwa hivyo tunatajwa kwamba tuna ligi bora ya 4 kwa sababu ya matokeo ya Simba na Yanga. Sawa, sio kwa sababu tuna ligi kweli ina ushindani, ni kwa sababu ya matokeo ya Simba na Yanga kwenye mechi za kimataifa. Na ndio maana hizi ndio timu peke yake ambazo zinashiriki sana michuano ya kimataifa kwenye hizi nchi ambazo kwa mfano zimepiga hatua kisoka barani Afrika. Kuna mabadiliko. Kwa mfano ukienda South Africa, kuna wakati Marumo Gallants alikuwa anashiriki mashindano ya kimataifa. Stellenbosch sasa hivi ndo wakati wake. Utamuondoa Stellenbosch msimu huu, msimu ujao utakuta kuna mwingine amekuja. Sawa. Na ndio maana hata timu zao within the past miaka 10 iliyopita timu tatu za South Africa zimecheza fainali za mashindano ya Afrika. Na ukiongeza mashindano yote mawili utakuta timu kama SuperSport United ambao katika msimu wao wa kwanza wanashiriki mashindano ya kombe la shirikisho all the way wamefika fainali. Sawa. Kwa hiyo sisi ligi yetu itakuwa bora kwa ushindani halisi ambao utatokana na kupatikana kwa timu nyingine bora beyond Simba, Yanga na Azam.